Tumekusanyika sababu ya Betty Bayo. Bwana, ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi. Ile ilikuwa super glue Bwana, hii sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu. Mungu, unfortunately imekuwa vile ambavyo imekuwa, na Pastor Kanyari nasema ya kwamba ako na roho kubwa. Bwana asifiwe. Because mimi ningeambiwa nilie sababu ya ex wangu, mimi labda nimkimbize na panga. Bwana asifiwe.
So guys, sijui kama mmesikia vile brother ya Kanyari amesema. Actually, huyu ndio last born wa kina Kanyari. Na yeye anaambia Kanyari hiyo yake ni ujinga ya kulilia ex. What does it mean? Kama last born anaweza amka aseme kitu kama hii, je, na yeye mama mwenyewe anasema nini? Juu hata mama alikuwa hapo na alikuwa anapiga makofi. Like, it's like these people apart from Kanyari, they are celebrating the death of Betty Bayo. Na ndio maana nasema Kanyari anaumia, Kanyari anaumia, na Kanyari should know the type of the family he's having, okay? Na pia kwa hii video huyu brother yake Kanyari ameita Betty Bayo super glue. Sijui kama mnaelewa super glue. Yaani amesema Betty Bayo ni kama alikuwa super glue kwa hiyo familia. Yaani ni kama wamefurahia vile hiyo super glue ime nini. Ebu tusikize kwanza alafu nitawaelezea.
And I know we share the same sentiments wengi ambaye tuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Ukiambiwa maneno ya ex girlfriend wako ukumbuke yale mambo ambayo alikufanya.
Niambieni, usijui kama mnapata hiyo statement vizuri. Ati pia hapa kuna watu wengi wenye walifanyiwa mabaya na ex. So wakikumbuka hayo mambo wanaweza katakata huyo mtu na panga. Na huyu ni pastor anaongea hivyo. Nilisikia wakimuita pastor. I was there guys, eh. Si eti kitu ya kusikia, I was there. Eh? Unasikia vile this boy alikuwa anachukia Betty. Eh? Hebu sikizeni.
Unasikia kumwaga machozi. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko na mtu ambaye ako hapa anaitwa Pastor Kanyari. Tumekusanyika sababu ya nani? Ya Betty Bayo. Bwana asifiwe. Na ninaona ya kwamba hata siku ya leo wale watoto watarudi katika mikono ya Pastor Kanyari. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio maombi yetu, hata wachanganike na wale makazi ni wao, because hata mimi niko na watoto sasa tuwachanganye. Bwana asifiwe.
Mtachanganya watoto aje na wewe mwenyewe unasema ungekuwa Kanyari haungekuwa unalia juu ya ex. So what is the benefit of you mixing the kids of Pastor Kanyari with you as idiot?
Wachanganishe watoto wetu na kizungu kidogo tuone kutakwendaje. Bwana asifiwe. Ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue. Bwana, hii sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Asante.
Imagine huyo ni pastor ameongea hivyo. This is the last born of Pastor Kanyari, last born wao yani. Mumesikia amesema Betty Bayo alikuwa super glue kwao. Wamefurahia sana vile ameweza kuondoka. Na wakasema ujumbe ufikie Mr. Tash. Ambiwe ya kwamba wanagoja kilicho chao. So guys, I think that was so disrespectful hata kama kuna nini. I think hii familia ya Kanyari it's somehow toxic. So guys, without a further ado, allow me to read some comments for you tuone watu wanasema nini. Who was the super glue? Oh, kwa hivyo ni nyinyi mliroga, si ndio? We have changed our minds. Tulikuwa tutetee Kanyari but wacha aendelee na ujinga zake. Watoto ni watash, mbegu ndio yenu.
Yeah, it's better nimesikia story huko kwa Tash. Let me tell you Maina, we kumekucha. Kweli kuna wazimu wangu wa haki, Mungu ako na viumbe. I will say it again. Ogopa mtu aongeangi. Tash is just silent but anajua what will happen. Now I understand why Betty wanted privacy even in the death. Mnaita mama watoto super glue, we? What's funny in all this? Eti you are happy super glue is gone, really shameful. Those words are so much disrespect to Tash, yet he has been taking care of the kids. We hata sina maoni. Surely Betty is a super glue today? Shame on you and know that Betty as her mom and siblings pretenders watu wanaona property za Betty. Clearly kwa kina Kanyari hawana akili mzuri wote. Eti tunagojea kilicho chetu, Jesus. So it's his happiness Betty amekufa ndio watoto wakae na Kanyari. Guy, do the kids have a right to choose whom they want to stay with? Ile ilikuwa super glue na imeondoka. How I wish hao watoto wasikubali kukaa na Kanyari. Hawa watoto wa Betty watabaki tu na stepdad because yeye ndio amewalea. Stepdad is like their mother, he understands the children better than the ex-dad. Anacheka nini na nani huyu anaitwa super glue? Ui, ati Betty alikuwa super glue. It's a clear Betty cooperating for her peace of mind, not because she wanted. It's like they know what happened. Ni bwana mgani anasifiwa huku? Jesu, huyu mama hata angekula tu hawa watoto wake. It's their happiness. Guys, guys, nawaita tena. Elimu ni ya maana sana, hata isikupee kazi. We kuwa nayo itakusaidia siku moja. Pesa hata zikuwe bila hiyo we ni fala. Hata ukifungua mdomo ni ujinga tu. Academic dwarfs, rusheni mawe siwaogopi. It was not a candle lighting. It was not a candle lighting or memorial. It was to send threats to people who haven't said they are fighting. We? Nilisema tu machozi ya Kanyari ni machozi ya mamba. Because of your brother, I have changed my mind, watoi waende tu na Tash. Sikujua familia mzima mko na ujinga hivi. Brathako amekuangusha, pole sana. I was fighting left and right upewe watoi, but naona watakuwa in a bad environment. Pole sana Kanyari. Now I understand why you don't deserve them. Matanga yenu inakuja soon, ufurahie pia. Maumbwa sana. Bwana mgani anasifiwa hapa? I thought ni Kanyari hana akili but kumbe ni familia yote. Kwa kina Kanyari kumejaa red flags. Sasa watu wanacheka nini? Saa anacheka nini if I may ask? Yaani eti super glue imeondoka. Eti God, eti super glue imeondoka. Jesus. Usijali, utakufiwa pia na super glue yako iyeyuke. Nugu hii. Kuna viumbe vya ajabu kweli kwa hii familia. Eish, Mungu hata asaidie msipewe hao watoto. Si mnaona kwa Kanyari wote ni wajinga. Huyu naye ni nani anacheka nini shenzi? Hawa ndio mnasema waachiwe watoto surely. If they don't love your mom, they don't love you, period. Shame on you calling Betty Bayo super glue. Tashi is a full gentleman, so composed. Surely uncalled for. Woye ati super glue. Woye Mungu mpe Betty second chance aki huku hapana. So Betty alikuwa super glue. Ropokeni kabisa. Yaani the disrespect. We hawa watu wako, hawa watu wako na madharau.
Naona hii familia iko na shida, kuna mwenda wazimu hapa punguani, kuna kichaa, kuna matatizo mahali. Wanamtusi Betty mpaka kwa matanga yake. Hata ati ile ilikuwa super glue. Kai. Alafu kondoo ziko kanisa zinapiga tu makofi. Huyu ni si hata hii nugu ni pasta Mogoroki. Oye, hadi anaitwa super glue. Saa hawa ndio wanasema wapewe watoto bure kabisa. Tuseme tu kwa hii nyumba hakuna mtu ako na kichwa mzuri. Sasa nimejua hawa wenda wazimu hawafai watoto wa Betty hata kwa sekunde. Surely huko ndio mnasema otherwise Mungu nifundishe kunyamaza. It hurt so much, this family really hated Betty. Huyu anakaa tu mkora. Kuna kashida mahali. Na wajinga wana club tu. Wanakuanga wote na upungufu wa kichwa. Nafurahia kwa sababu watoto watarudi. What's funny? Mwanaume mzima bila akili. Sasa Bwana asifiwe ni ya kazi gani? He. Mnadhani hao watu walikuwa haha? So guys, eh? Si hata mngegoja Betty Bayo azikwe, hata ajali watoto wa Betty Bayo wanaweza ona hii video. Kumbe ni mad wazi kwao. Ati ile super glue imeondoka. Mungu wangu jamani. The bitterness in this speech where I feel for those kids. Those people were kinda celebrating the death of Betty Bayo. Kanyari ndio aliua Betty yaki. Very shameful. Kwenda uko na matumbo zako za takataka. We. So guys, what do you think about it? Eh? Kindly let me know at the comment section. Hapa naona Wakenya wamekasirika kukasirika juu ya hiyo speech. Even me, we. Hata nyinyi si mnaona Betty hangekaa kwa hawa wenda wazimu. Sasa hii maongezi gani akichekacheka kama fala na people are mourning. Ile kitu imenishangaza ni pia mamake yako hapo. Ai, watoto ni wakubwa wako na simu. Ai. So guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comment section, eh? Patane.
Sana. Unfortunately imekuwa vile ambavyo imekuwa.